Turudi na kombe. Na ushindi unapatikana kwenye haya ya maisha madogo madogo. Mwenzio amekukwaza, msamehe haraka, unatengeneza kombe. Mwenzio amekuudhi, msamehe haraka, tunarudi na kombe. Mwenzio amemesikia amekusema vibaya, unakimbia kwenda kumuuliza, unatengeneza kombe. Yaani ni mambo madogo madogo yanayotutengenezea kombe. Ni mambo madogo madogo. Yaani hadi simu inakutengenezea kombe. Simu ya mkononi inatengeneza kombe. Inatuma message za namna gani? Simu yako inakesha na message za namna gani? Hata kama iliingia message ya kukuvutia sana, atakaye kuiponya nafsi yako ataiangamiza. Ni kweli nafsi itafurahia ile message, lakini Baba mbinguni anasemaje na hiyo message? Nimjibu kwa mara ya mwisho, namjibu kwa mara ya mwisho kabisa. Alafu naendelea na Yesu. Kwa nini unajibu? Unaendelea kufungua lango sasa. Utajibu kwa mara ya mwisho, itakuja nzuri zaidi. Hii sasa ndio najibu kwa mara ya mwisho. Wewe kaka, mimi nimeokoka lakini. Ni watoto wa nini ni? Muifwa. Mama yangu mzazi mnakufa. Sasa naye mchungaji, hivi kweli unaweza ukaishi ukawa peke yako mpaka unasubiri ndoa? Kwa hiyo hiyo ni ndoa sasa. Mbona hujaja nikuombee upate mume? Mimi sijapata mshirika aliyesema mama mimi niombee nataka mume ili niwe namtumia message. Mbona mjaja? Unataka za kijinga kijinga hizo eh? Na Daudi anawakumbusha anasema mkate wa kuiba ni mtamu kuliko mkate halali. Sasa endeleeni kuiba. Endeleeni na huo mkate. Sasa una mameseji mabaya, alafu mgonjwa ameanguka na pepo na wewe unakuja katika jina la Yesu, katika jina, nimesema ni mtumishi wa Mungu. Shetani anaangalia sasa, ona message aliyotuma jana. Shetani unafikiri anaogopa bezi? Kwanza siku hizi mna bezi. Siku hizi mna bezi vijana. Si bezi zimeibiwa na chips. Naambia msile chips. Kidogo tu chips mayai. Bezi hamna siku hizi. Baba zenu walikuwa wanalilia maviazi vitamu limechomwa tu penye moto. Ana bonge la bezi. Akiongea huko ndani hata aliyekuwa nje anarudisha hatua mbili nyuma. Sasa nyie hamna bezi sababu ya mavyakula mnayokula. Niliwakataza labda kwa wageni, ila nilisema mtoto wangu wa kiume nisikukute unakula chips. Mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ugali dona. Mabinti zangu, acheni chips mayai. Kwa nini sasa hivi kila binti akishika ujauzito anajiandaa na operation? Vyakula mnavyokula vimewanyima nguvu. Nawaambia siwatanii. Siku moja nitamsimamisha daktari atufundishe hapa.